The next thing of politicizing the NSE ni mtu anakuja anasema ananunua media house katika hapa Kenya. Ati anasema a regional investor is buying a media house in Kenya. It's not a regional investor. That company is listed in the NSE. And the person buying the company is not a Tanzanian. It is a Kenyan. And we know you. Na sasa mnataka kuhadaa Wakenya, and I am setting this final warning to them, ya kwamba sasa mumemnyakua kila kitu. Mambo ya mafuta kutoka downstream to upstream. Sio wanabiashara tena, ni wanasiasa. Na mnajipanga EPRA ati mtaongezea Wakenya bei ya mafuta kesho ama kesho kutwa. Mtajua hamjui. Ati mnajifanya mnaongeza bei ya mafuta, mnasema Iran. Before you tell us about Iran, you'll have to tell us who are the owners of the G2G companies who are fleecing Kenyans of their money. Before you tell us about Iran, tell us about the fuel levy of 7 shillings that you added in 2024. Before you tell us about Iran, muondoe hiyo fuel levy. Before you tell us about Iran, mkuje muondoe VAT ambayo mliongeza ya 8%. From there we can start listening to those Iran stories. Na mkiongeza Wakenya bei ya mafuta, the following day I am going to tell Kenyans, you people who are involved in the oil business in Kenya. Mnajifanya hapa G2G, G2G na ni nyinyi. Mnakuja na suti mnasema, oh, tunatoa mafuta pale Turkana. Mafuta ya Turkana. Mwenye anachimba anaona hii video na anajijua. Na anasema ati anataka kutumia pesa ya umma ajijengee railway ya kuendea mafuta yake yenye ni yeye anachimba. Atumie pesa ya umma kutengeneza railway, sio kusafirisha watu wa Turkana ama kufupisha safari kwa watu wa Turkana, kubebea yeye mafuta yake. We must differentiate between personal ambitions to be the wealthiest person in Africa and the aspirations of our country. We have to differentiate that. Wewe endelea na ambition yako, tajirika, lakini wacha nchi ya Kenya pia iende kwa mienendo yake. Nĩtwaiguithania andũ aitũ? Na mũthenya ũngĩ atĩ marauga atĩ nĩ ndĩraria ĩ, atĩ ndĩrathiĩte Kahũra atĩ makauga ndikũhingũra wabici, atĩ njũke kũhingũra TVET ĩno mauge ĩhĩ anga mheshimiwa ndakũhingũra. Ndĩrahũrĩrwo thimũ ndĩrerwo ĩ andũ aya rĩ, ĩ marauga anga ndũgũka kũhingũra. Ndĩrerwo nĩ Arichi hau. Ndĩramera mere ona ndĩ njĩra ndĩ hakuhĩ gũkinya. Tũrathiĩ tũrahingũra nyamũ ĩyo wabici na nĩ ĩraruta wĩra. Na tũkwenda kũmera atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũndũ ũngĩ magĩte mangĩikĩria tũguoya tũu bani bani, mamenye niĩ gũtirĩ maũndũ itarĩ ndona. Rĩu nĩ atĩa mũndũ atonete rĩu gũkũ? Te wĩcirie ũrandũmĩra thigari. Ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndatũmagĩrwo thigari nginya 300. Rĩu tiga matatũ, ona tũma thigari 1,000. Mimi hakuna mtu atatisha mimi. And we have been becoming decent and civil. Lakini tumeona for patriotism's sake, for the sake of our country, we cannot let this level of greed to continue unabated. Because tutapeana heshima hapa tuseme, oh, hatutaki kuongea mambo ya huyu ama huyu. Wakati tutaongea hakutakuwa na Kenya ya kuongea maneno yake. We must stand up to be counted ya kwamba hakuna mtu ataharibu Kenya kama tunaangalia yeye kwa macho. Hakuna. Kana nĩ atĩa andũ aitũ? Tũnyorokie kĩharũ. Tũnyorokie kĩharũ. Kĩa nginyie hau. Cikwenda kahora kahora. No mamenye tigo ũguo maratũma thigari, ona tũtirĩ tũrambĩrĩria kwaria. Ona tũtirĩ tũrambia rĩrĩ warm up. Ona tũtirĩ tũrekĩra kĩratũ gĩa kũingĩra kĩharo. Matuonete ũtukũ nĩ makũmenya nĩ ithuĩ twarĩ hĩndĩ ĩyo na nĩ makũmenya twĩkuo thaa ici. Na vitizo icio mararehe nĩ maciĩkĩre hamwe gĩkabu gĩothe. Vitizo icio anga gũtũma ũangau matige gũtera andũ mathaa.
Maciĩkĩre gĩkabu kĩmwe viti icio ciothe macirehe ciĩ hamwe, tũcitirwo nacio once and for all. Na gũtirĩ mũndũ atĩ wa Kenya atĩ mũndũ nani unatisha nani, mtu amesomea hapa Kiambugi. Sasa mimi nataka